Chaneli yetu ya Ugo Media na pia msemaji katika chaneli hii, basi ningependa zaidi kuelezea yale ambayo yanatendeka leo katika The Big Boss episode ya pili season 2. Basi mambo yatakuwa vipi leo hii? Basi tunategea season 2, jinsi ambayo nimeweza kuelezea pale awali katika video. Mtazamaji, niko kando ya mto huu nikiweza kuletea zaidi mambo ambayo yameweza kupokelewa katika Big Boss. Tunakubali kwamba Big Boss basi inaletwa kwako na Clam Vevo, na haya yote basi itakuwa ina trend katika mitandao za kijamii. Je, The Big Boss imepokelewa vipi? Na kuna mambo ambayo unatarajia kuyapata ndani ya The Big Boss. Tumaini langu ni kwamba The Big Boss itakuwa vipi? Kunao wasanii wageni ambao wameweza kutambulishwa katika series hiyo. Tumeweza kuona kwamba series hii kuna baadhi ya vipengee ambayo inaenda kushutiwa kule Euro, na Clam Vevo zaidi ameweza kuzungumza na mashabiki wake akiweza kusema kwamba kuna baadhi ya scenes ambayo basi zitakuwa zinashutiwa Euro au katika mataifa ya Germany, Swizi pamoja na Ufaransa. Je, utaona vipi katika Clam Vevo? Kuna mambo yepi mageni ambayo yatatumai au yatakuja katika The Clam Vevo? Natumai kwamba hii itakuwa moto, hii itakuwa kubwa, na chenye wewe utafanya tu basi ni kusubscribe katika channel yetu, ili basi ni wa kwanza ili kupatia yale ambayo unatamania kuyaona au yale ambayo yatakuwa yanatendeka kabla hata hawajashoot. Nitakuwa na kuibia baadhi ya siri ambazo ziko katika The Big Boss. Natumai kwamba The Big Boss utaipokea vema, hali itakuwa nzuri katika The Big Boss na tutaweza kupata mengi zaidi ambayo yatatendeka ndani ya The Big Boss. Hapa ndiko mashambani manzee, ni manyumbani. Natumai kwamba utapenda hii video. Kwamba basi kuna mambo ambayo yataanza kubadilika katika The Big Boss, kwa sababu basi Clam Vevo ameweza kuambia mashabiki wake kwamba The Big Boss basi itakuwa yenye kufana zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya scenes ambazo zinaenda kushutiwa kule Europa au basi kule Germany pamoja na mataifa mengine ikiwemo Uswizi pamoja na Ufaransa. Basi hali itakuwa vipi katika The Big Boss leo? Kumbuka kwamba siku ya jana basi ikiwa siku ya Friday, basi Clam Vevo aliweza kuandika katika YouTube channel yake kwamba kesho saa 7 mchana kwamba anaachilia episode ya pili ya Big Boss. Je, basi wengi wameweza kungojea saa 7, huenda basi aliweza kumaanisha saa 1 kwa sababu The Big Boss basi tunaitegea zaidi na tunaingoja kwa mpigo kabisa kuitazama The Big Boss. Basi ningependa zaidi kuambia kwamba kuna mengi ambayo yaliweza kutendeka katika The Big Boss part 1, episode ya kwanza. Kuna baadhi ya mambo ambayo basi iliweza kuangaziwa pale. Tuliweza kuona basi waigizaji ambao wameweza kutupa utangulizi. Katika basi utangulizi tuliweza kumuona Bailam akiwa basi mojawapo ya watu ambao basi wameweza kujitokeza katika The Big Boss. Lakini Clam Vevo ameweza kuambia kwamba tutegemee zaidi kuona mabadiliko katika The Big Boss kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao basi wanaanza kuwa wageni, na pia kutakuwa basi na wasanii tena wengine ambao tumeweza kuwa nao katika Sikitu, na pia tuweze kuona kwamba mambo yatakuwa mazuri kabisa katika The Big Boss. Kumbuka kwamba The Big Boss basi imeweza kupokelewa vipi, ujio wake basi wengi wameweza kuupokea kwa vyema zaidi, na The Big Boss basi inakuja wakati mzuri, wakati ambapo basi utaona kwamba baadhi ya zile ambazo series zimekuwa zikifuatiliwa zaidi katika mitandao za kijamii, wakiwa watu ambao basi ni walikuwa basi wanaleta ushindani, baadhi ya hizo basi filamu zimeweza kusimama, na tukaona kwamba basi The Big Boss basi imekuja wakati ambao ni mzuri zaidi. Uliona kwamba basi watu watakuwa basi wanaitazama hii The Big Boss kwa sababu hakuna zile basi changamoto ambazo zitaweza kuwepo. Lakini pia jinsi nimeweza kueleza kwamba kuna baadhi ya zile ambazo zilikuwa zinaleta upinzani zaidi, ukiweza kuangazia upande kama wa series hii ya Kevo au Soje Kevin ya Donda TV, tuliweza kuona kwamba ilikuwa basi ni series ambayo basi inatazamwa zaidi, lakini unaona kwamba ameweza kufikia mwisho. Hii basi itaweza kuipa nafasi zaidi hii Big Boss basi kuanza kupokelewa kwa kishindo kabisa. Katika episodi ya kwanza niliweza kuona kwamba The Big Boss basi iliweza kuanza, na pia utaona kwamba sasa hivi Imeweza kupokelewa vyema zaidi kwa sababu ni episode 1 na jinsi ambavyo naweza kuongea kwa sasa hivi kwamba ipo na views 797,000, utaona kwamba 700,000 pale inakaribia milioni 1. So utaona kwamba ni taarifa nzuri zaidi kuona kwamba imepokelewa vizuri zaidi. Kando na hayo utaona kwamba mwisho tuliweza kuanza kuacha zaidi Sikitu ikiwa na views ya 5,000, yes, 500,000 pale. So utaona kwamba ilikuwa basi na 500,000, sasa hivi utaona kwamba The Big Boss Part 1 imeweza kupokelewa vyema zaidi. Huenda basi baada ya wiki hivi itakuwa basi imeanza, au huenda season 2 ikaingiza milioni 1 pale. Jambo ambalo basi tunaona kwamba ni furaha zaidi kwa Clam Vevo. Na aliweza kusema kwamba leo saa 1, saa 7 mchana angeweza kwamba angekuwa basi anaachilia episodi nyingine ya The Big Boss, lakini sasa hivi kufikia sasa hivi basi hajaweza kufanya hivyo. Huenda kuna changamoto, huenda kuna mambo ambayo basi yameweza kuwa bado basi wanaangazia hayo, ni kwa nini basi hajaweza kushuti, huenda kazi ikaweza kuchelewa, lakini tunafahamu kwamba huenda hili litaweza kutimia. Natumai kwamba huenda kufikia mwendo wa saa 1 basi The Big Boss itakuwa inatanda katika mawimbi ya YouTube pamoja na mitandao zingine, utakuwa basi unayapata live zaidi. So mtazamaji, mimi sina la ziada, ningependa tu kukupongeza kwa jinsi ambavyo basi umeweza kutazama video hii, na kwa upande mwingine basi endelea kusupport hii channel, maana itakuwa ni channel ambayo itakuwa basi nakufumbulia mengi katika The Big Boss, mambo ambayo basi tunaikaribisha kwa mpigo zaidi kusema kwamba The Big Boss basi itakuwa inatamba na wengi tutakuwa tunaifurahia zaidi kuitazama katika basi mitandao zetu za kijamii. Na kabla basi niweze kuondoka, kumbuka kwamba basi unaweza comment pale chini, tutakuwa tunakuletea zaidi zile ambazo tunasema kwamba foreshadow katika lugha ya Kiingereza, lakini katika lugha ya Kiswahili kwamba kisengere mbele katika haya mambo ya The Big Boss. Tutakuwa tunakueleza katika kila episode basi yale ambayo yatakuwa yanatendeka next, utabiri itakuwa vipi, nini kitakachotokea, kama basi kutakuwa na msanii ameweza kubadilishwa, tutakuwa tunakuambia. So ni baadhi ya mambo ambayo basi tunayategea yatakuwa yanafanya vizuri katika mawimbi haya ya YouTube. Basi endelea kusubscribe katika channel yetu ili basi upate mengi mazuri kama haya na mengine zaidi.